Yo, mambo vipi mtazamaji wa nPoint TV, matumaini yangu upo poa kabisa, na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Karibu kwa kipindi lako pendwa kabisa la kijanja la kimichezo kutoka hapa hapa nPoint, si lingine ni Sport Vibe ambalo lasimamiwa na mzee mzima. Mimi hapa beki wako mtakatifu Tafari Rashid, ukipenda niite beki mtakatifu. Nyuma kamera yuko Role Model ambaye anasimamia mchongo mzima kabisa. Mimi naonekana smart. Bana, moja kwa moja tuanzie kunako klabu ya Simba baada ya kutoa taarifa ya kumsamehe mchezaji wao. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka huyo kutoka kule Zambia. Simba bana wameweza kutoa taarifa yao rasmi ya kuweza kumsamehe kama unavyoweza kuisoma hapo sasa hivi. Klabu ya Simba imetangaza kumsamehe mchezaji Clatous Chota Chama kutokana na makosa ya utovu yalikuwa yakimkabili. Taarifa ya Simba imebainisha kuwa hatua hiyo imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika kwa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusisitiza kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilicho mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao wanatarajiwa kucheza dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa Lake Tanganyika. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga nidhamu imara. Nidhamu ni moja ya tunu value za klabu ya Simba, Simba Sports Club. Bana, natumai hapa mashabiki wa Simba wanafurahi kwa Mwamba Lusaka kurejea tena uwanjani, kwa sababu kuna mechi fulani tumeona alivyokuwa benchi hivi, tuliona kama Simba inasuasua, lakini bana za ndani hivi kidogo nimepata kwamba upande wa pili wanaumia. Mimi sitaki kutaja kina nani, au sio bana? Tukiachana na habari hiyo bana ya Clatous Chota Chama kusamehewa na klabu ya Simba, tuachane na hiyo bana, twende huko katika mashindano ya fainali za Afrika. Hapa nazungumzia AFCON leo katika hatua ya robo fainali kutachezeka michezo miwili ambayo mchezo wa kwanza utakuwa ni Nigeria dhidi ya Angola, mchezo utachezwa majira saa 2 kamili za usiku, na mchezo mwingine ni DRC Congo dhidi ya Guinea. Na hapo kesho tena kutakuwa na mchezo wa Mali dhidi ya Ivory Coast ambao hawa ni wenyeji, na mchezo wengine ni Cape Verde dhidi ya South Africa. Nani ambaye unamuona ataenda katika hatua ya robo finali, na nani na nani utakayemwona anaingia katika hatua ya finali, na nani pia ataweza kuchukua ile kombe la AFCON? Tujue tu kwamba bingwa mtetezi tayari ameshaondolewa mapema. Hapa anamzungumzia Senegal. Tukiachana na habari hiyo, naambiwa mshambuliaji wa klabu ya Al Ettifaq ya Saudi Arabia Karl Toko Ekambi ametangaza kustaafu soka la kimataifa akiwa na umri wa miaka 31. Toko Ekambi ambaye amewahi kuvitumikia vilabu kadhaa barani Ulaya vikiwemo Villarreal, Lion Angels na Lens ametangaza rasmi kustaafu kutumikia timu ya taifa ya Cameroon. Toko Ekambi ambaye ameitumikia timu ya taifa kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2024 amefikia uamuzi huo wa kutundika daruga baada ya Cameroon kusukumizwa nje ya michuano ya AFCON 2023. Amechezea Cameroon mechi 60 na kuifungia mabao 15 huku akitoa asisti zaidi ya asisti 3. Huyu ni Toko Ekambi ametangaza kutunduka daruga katika timu yake ya taifa ya Cameroon. Bana, tukiachana na habari hiyo, naambiwa Edwin, mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Darwin Nunez ameingia kwenye kitabu cha kumbukumbu za historia baada ya kuwa mchezaji wa kwanza kugongesha mlingoti wa goli mara 4 katika mechi moja. Nunez amegongesha mara 4 hapo juzi dhidi ya Chelsea na kuweka rekodi mpya ya kidunia. Licha ya rekodi hiyo, mashabiki wamemwandama na kumtaka awe na ufanisi wa kufunga ndani ya goli, kwani anaweza kuvunja rekodi nyingine ya kuwa mchezaji anayekosa magoli ya wazi kuliko wote duniani. Bana, hii imenifanya kidogo nicheke kunako hawa mashabiki wa Liverpool. Licha ya mwamba kuweka rekodi ya kwanza duniani kugongesha nguzo ya ile mitambo mitatu ile mara 4 mfululizo, lakini mashabiki wanakwambia licha hiyo rekodi ambayo umeiweka, angalia usije ukawa mchezaji wa kwanza kuweka rekodi ya kukosa magoli mengi. Bana, mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mwanamichezo mwenzangu ulikuwa nami, mwanamichezo mwenzako Tafari Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Hii ni Sport Vibe, nyuma kamera amesimama Role Model. Bye bye.